So nyinyi mnavyoamini Waiselelwa si mtume, ni Mungu mwenyewe.
Waiselelwa ni Mungu. Kwa nini? Mungu, nikikuuliza wewe swali, unamjua Mungu ama uliwahi kumuona Mungu? Hii ni swali nataka ulijibu.
Nitajibu hapana, sijawahi kumuona Mungu.
Ila naweza kuambia kwamba Mungu ni uwezo ambao uko ndani ya mtu kuja kuleta sisi ambao ni waamini leo tunafata ile kweli ambayo alileta. Kwa hivyo Waiselelwa ni Mungu kwa kuwa mimi nilimtambua kwa uwezo na nikaamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo mimi ni mmojawapo wa mitume, kwa sababu sheria yetu ambayo ni Kaye ya Communication inatuambia kuwa uzee wa maelo ni kupokea utume. Kwa hivyo mimi ni mtume.
I'm D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Kama mnavyoona tuko ndani ya jengo, ila najua utajiuliza maswali mengi, hapa ni wapi na ni jengo gani, ila maswali yote tutayapata hapa. So bro, ni aje?
Poa.
So, labda ungejitambulisha tu, ni nani, umetokea wapi, your nationality pia na kazi ambayo ama kitu gani unajishughulisha nacho sana hapa kambi.
Ya, mimi naitwa Shukuru na mimi ni Mkongomani na nimetokea huko Kongo na kwa sasa niko hapa Kenya kambini. Ya.
So, kama nilivyosema hapo mwanzo tuko ndani ya jengo, ila audience wetu hawajui ni jengo gani ni inaitwaje. So labda unaweza kutufichulia zaidi, utuambie tunaitwaje hapa, kunaitwaje na pia mbona tuko hapa siku ya leo.
Sawa. Hapa penye tupo ni Hong Kong kanisani. Kanisa la tatu Malkia wa Ubembe ndio hili jengo ambako tunapatikana. Ya.
Asante sana. Nafikiri tulifanya previous interview na Malkia Ubembe hapo mwanzo, na kuna vitu ambavyo tuliuliza tukapewa majibu, japokuwa hatukuuliza kwa undani zaidi. So nafikiri leo tutakuwa na majibu yote. So labda nianze na swali ya kwanza ambayo ningetaka kujua kwa upande wangu, pia audience wangetaka kujua zaidi. Nyinyi mnaamini katika nini? Kwa sababu watu wengine wanaamini kama vile Waislamu wanaamini katika Muhammad ni mtume na Mungu ni mmoja. Alafu Wakristo wanaamini Yesu ndio mwanzo na mwisho ama njia ya ukweli. So nyinyi mnaamini katika nini?
Sawa. Kwa upande wetu sisi wa Malkia wa Ubembe tunaamini kuwa Waiselelwa ndiye mtu Mungu kweli, Roho Mtakatifu. Ya. Na kwa hivyo tunamwamini kuwa yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa dunia kwa kipindi hichi cha tatu.
Labda utuweke hata kwa briefly, tuseme tu kwa ufupi zaidi, utuambie historia kidogo ya kanisa yenu ilianzaje hadi hapa mmefikia, hiyo journey yote ilikuwaje?
Ya kanisa kwa vile mimi najua ilikuja 1983. Ya, ndo mwanzo wa kanisa ili kuanza. Ndio hivyo tu.
Na aliyeanzisha ni yeye Waiselelwa kama ulivyosema, ama kulikuwa chimbuko mtu mwingine afu yeye akakuja karisishwa?
Kanisa hili aliyelileta anaitwa kwa jina la Bakwa Lufu. Kwa hivyo Bakwa Lufu ndiye ambaye alizala Malkia wa Ubembe. Ya inamaanisha kwamba Bakwa Lufu ndio ambao ameleta kanisa hili akamkabidhi Tata Waiselelwa kwa kuliongoza hili kanisa. Yaani mamlaka yote alipewa yeye.
Labda naweza kuwa na tricky question kidogo hapo ambayo ningetaka kuuliza, labda inaweza kwa njia nyingine inaweza kusumbua, lakini kama kuna jibu utatuambia bado. So kama ulivyosema Bakwa Lufu ndiye aliyeanzisha, alafu Waiselelwa ndiye Mungu mtu. Kati ya Bakwa Lufu na Waiselelwa ni nani ambaye afaa aitwe Mungu, nani afaa aitwe mtume?
Anayefaa kuitwa Mungu ni Tata Waiselelwa Neno. Kwa sababu Bakwa Lufu alivyokuja inamaanisha kwamba kulitafutwa yule ambayo atakuja kusimamisha hiyo sheria. Na aliyesimamisha hii sheria anaitwa Tata Waiselelwa. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Kwa hiyo yeye anafaa aitwe Mungu mtu.
Yeye ndo anatakana kuitwa Mungu mtu kweli, Roho Mtakatifu.
Nakubali sana. So kuna swali moja ambalo nataka kujua zaidi. Unajua kuwa mitume wote ambao wamewahi kupita hapa duniani kuna zile challenge ambao wamepitia. Tuseme for example Yesu, kuna vile vitu ambazo alipitia kulingana na vitabu vya dini. Tukienda kwa Waislamu pia kuna zile challenge ama zile shida ambazo Muhammad alipitia. So kwa upande wenu sasa nyinyi mnasemaje? Kuna shida ambazo Waislamu walipitia naye kama mtume?
Ndiyo, hiyo ni kweli. Kuna shida ambazo alipitia, shida mbalimbali tu, kwa sababu kwa kusimamisha hili neno kuna mengi yalitendeka mpaka ilifikia step waamini wetu Walitoweka kwa sababu ya hili neno. Hizo zote ni changamoto. Watu waliunguzwa, watu waliuawa. Hizo zote ni changamoto ambazo zilionekana. Kwa hiyo naweza kuambia kama hivyo.
Wow. So kuna sheria ambazo mnatembelea nyinyi kama dini, kwa sababu Uislamu kuna sheria ambazo wanatembelea mimi. So kuja kwa Wakristo pia kuna sheria kama ile amri 10 za Mungu ambazo tunatembelea pia. So nyinyi na nyinyi kuna sheria ambazo zimewekwa kwa sababu ya kuhamasisha ama kupitisha waumini wenu kwa njia ambayo inafaa.
Ndiyo, sheria ipo. Na sheria hiyo inaitwa Cahier de Communication. Ndio sheria ambayo inaongoza kanisa la tatu.
Wow. So sheria ni ngapi? Kama Wakristo kuna amri 10, hizi zenu ni ngapi?
Sheria ni moja tu. Sheria ya Mungu ni moja tu. Hii sheria haikuvunja amri 10 ambazo unazo wewe. Inamaanisha kwamba Mungu alivyokuja alikuwa na vipindi, na vipindi hivyo viligawa. Kulikuwa agano la kwanza na kulikuwa agano la pili, na ile ambalo tuko nalo ni agano la tatu. Na agano la kwanza lilikuja na maandiko matakatifu. Agano la pili pia lilikuja na maandiko matakatifu. Na agano la tatu nalo liko na maandiko matakatifu yake. Kwa hivyo watu ambao waliamini kipindi cha kwanza, watu ambao waliamini kipindi cha pili, pia hivyo hivyo walifata yale maandiko ambayo waliyakuta. Na sisi pia tunao maandiko ambayo tuko nayo, lazima tuyafate kwa sababu ndilo agano letu la milele.
Wow. So, kama ulivyosema, bado hujavunja sheria yoyote. Hata kama mimi ni Mkristo naweza kuja kwa dini yenu na nikafuata sheria zenu na bado siharibu sheria zangu mimi. So unaweza kututajia tu sheria yenyewe ni ipi? Kwa sababu kama nilivyosema sheria za zetu ambazo ni za Ukristo, kwa sababu mimi ni mdini, naamini katika Ukristo. Na sheria zetu kati ya hizo 10 kuna moja inasema kwa heshimu baba yako na mama yako kwa upande wetu. So sheria yenu ambayo unahitaji kama ni moja unatuambia inasema hivi ama tunafaa tuifuate hivi.
Sheria takatifu ambayo ni Cahier ya Communication haijavunja sheria yoyote ile, kwa sababu nilitangulia kusema kwamba sheria hii ilikuja kuheshimisha hizo zingine sheria ambazo watu wanatumia mpaka sasa, na kwa hivyo pia inatuambia tuheshimu hivyo hivyo. Mkubwa aheshimu mdogo na mdogo aheshimu mkubwa. Kwa hivyo ni hivyo hivyo tu kuheshimisha yale ambayo tulikuta.
Asante sana. So labda naweza kuuliza swali lingine ambayo itakuwa tofauti kidogo. So swali yenyewe ni kuwa utofauti gani ambao unaonekana kwenu na tofauti na hizi dini zingine? Kwa sababu japokuwa haujavunja sheria ya dini yoyote, lakini kuna tofauti ambao unaonekana. For example, kwa Waislamu kuna tofauti ambao unaonekana tofauti na Wakristo. Wanakuambia Waislamu wanavaa hijabu, wanasitiri nywele, Wakristo wasitiri nywele. So hapo kuna tofauti mkubwa. So kwa upande wenu tofauti gani ambao uko tofauti na hizi dini zingine ambazo tuko nazo sisi?
Utofauti ambao tuko nao ni mkubwa sana. Kwa nini? Hii ni kanisa ya Mungu, na hizo dini zingine ambazo naziita kwa sasa ni madhehebu. Kwa hivyo kanisa ni sheria, na hapa ndiko ambako kuna hiyo sheria. Kwa hivyo huo ni utofauti mkubwa sana kwa watu ambao wako na sheria na watu ambao hawana sheria. Ndio hivyo tu.
Wow. Shukuru sana kwa jibu lako. Sasa nikuulize swali ambayo itakuwa ni tricky sana. So dini ya kweli ni ipi kati ya hizi tatu? Kati ya Uislamu, Ukristo na hii Malkia ya Ubembe?
Naweza kusema hivi, katika dini zote kanisa ya Mungu ni moja tu. Na kama kanisa ya Mungu ni moja, kanisa ambao iko na ukweli sahihi ni Malkia wa Ubembe. Kwa sababu dini zingine hizo zinajiegamiza tu kwa kudanganya watu kwa neno la Yesu Kristo, na hilo neno hawalitambui tena. Kwa hivyo kanisa ambao iko na ukweli na dunia nzima inatambua na inajua hivyo ni kanisa la tatu, Malkia wa Ubembe. Yeah.
Unaweza kudhibitishia kwa lipi ama kutuonesha kuwa dini yenu ya ukweli zaidi kuliko hizi zingine?
Dini yetu ni ya ukweli kwa sababu mambo ambayo tunayaona na mambo ambayo yanatendeka na mambo ambayo tuko nayo sisi, ufunuo ambao tulifunuliwa sisi na watu wa kipindi cha pili uko na utofauti, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema, nitawatumia msaidizi atakayekaa nanyi hata milele.
Na msaidizi huyo ameshakuja. Kwa nini watu wasiamini hilo?
Wow. Labda niulize swali moja hapo hapo kwa hiyo swali hapo, kwa hiyo jibu ambalo unatupea. Mnatumia kitabu gani kwanza nyinyi? Ni Biblia ama mna kitabu kingine tofauti na Biblia?
Sisi tunatumia kitabu hiki Kaye ya Communication, pia Bible huwa tunasoma kwa kuelewesha watu ambao maybe nikimsomea haya maandiko hawezi kuyaelewa. Kwa hivyo nitamuelewesha kupitia Bible.
Wow. Kuna utofauti mkubwa kati ya kitabu na Bible.
Utofauti upo, lakini maneno ni yale yale.
So, maneno hayajabadilika, kitabu ni kimoja, lakini kuna maneno ambayo ni magumu huko hawezi kuelewa, unatumia Bible kumuelewesha huyo mtu.
Ndiyo, ni hivyo.
Wow.
Kuna yale maneno ambayo nikikusimulia nayo na ukisoma Bible huwezi kuelewa. Lazima nikueleweshe ili ujue.
So, unaambia watu wa dini zingine ni neno gani ili maybe kuwashawishi wakuje huku?
Watu wengine nawaambia tu Maelo ndiyo njia ya kweli na haki, na Maelo ndiyo njia ambayo itafikisha watu mbinguni kwa kipindi hichi cha tatu tunacho. Yeah. Kwa yule ambao anataka wokovu na kwa yule ambao anakubali ile maneno nilimwambia, huwa anakuja na anaokolewa na anakuwa muamini kama mimi.
Siku zenu za kusali ni tofauti na hizi dini zingine, kama vile Wakristo wanaingia Sunday, Waislamu wanasali, ama siku yao kubwa kusali ni Friday. Nyinyi siku yenu ni ipi?
Kama leo hivi tutaparticipate na at 4.
So Sunday mnajumuika. Tofauti na Sunday kuna siku nyingine?
Huko siku nyingine iko kama hivi Sunday tutakuwa tena hapa Wednesday.
Wow.
Tutakuwa tena hapa Friday, Saturday tutakuwa hapa tena.
Wow.
Yaani kuna vile kwa wiki tunaweza tukaingia mara pili au mara tatu.
Ina depend na vile sijui mtasuggest wenyewe.
Ndio.
Samahani kwa sababu nitauliza swali nyingi kidogo na swali nyingi nataka nijibiwe, japokuwa muda unaweza kuwa mdogo, lakini ningehitaji pia nikikuuliza usikuwe na ile bora swali zimekuwa nyingi sana. So nyinyi pia huwa mnafanya, for example, kwa sababu kanisa zetu za kawaida kuna hizi session ambazo kama za kwaya watu wanaimba, wasema kuwa ni mahubiri ya kwanza kupitia nyimbo. So pia nyinyi huwa mko na hizo session?
Ndio, kwaya ipo na huwa tunaimba tu kama kanisa zingine. Lakini maybe sisi tuna utofauti. Kuna zile kanisa ambao huwa wanaimbia kwenye madhabahu. Lakini sisi huwa tunajipanga tu hapa, wanakwaya wanaimba, wakimaliza wanaketi kwenye viti.
Labda nakutajia sababu mbona isiwe madhabahuni kwa hapa chini?
Unajua madhabahu ni mahali penye panapashwa kuwa na heshima kubwa. Na madhabahuni sio mahali pa mtu na mtu kuchezea. Maana kuna maandiko matakatifu yanatuambia kwa vipindi ambavyo vilipita, msimamizi mkuu wa hekalu kumwaka alikuwa anafika kwenye madhabahu mara moja peke yake. Lakini sasa madhabahu imekuwa na nafasi ya kuchezea watu. Ina maana mahali hapo hakuna heshima. Lakini sisi tunaheshimisha madhabahu kwa sababu tunajua ni mahali muhimu sana kwa kanisa. Yeah.
Kubali sana. So nikiangalia picha zenu za dini yenu huwa kuna picha tatu ambayo ni kama ulivyosema ni YC, sijui mwingine nimesahau jina yake, alafu kuna picha nyingine ya msichana fulani, alafu kuna nyoka zinachorwa hivi. So labda huyo watatu ni nani, labda kufafanulia zaidi ili tuelewe.
Watatu wa kike ama?
Ya wa kike.
Huyo watatu wa kike anaitwa Chirezi.
So Chirezi ambayo kutuambia ni nani na mbona akuwe hapo kwa hizo picha? Kwa sababu sisi tunajua wakubwa ni wawili hapo, ambaye ni Waise na huyo mwingine. So huyu mwanamke mbona akuwe kwenye hizo picha?
Unajua mwanamke anaitwa Chirezi ni mama wa Waiselelwa.
Ndiye aliyemzaa Waiselelwa.
Ndio.
So yeye anahusika husikaje na uungu? Kwa sababu tunajua Waiselelwa ni Mungu mtu. Sasa yeye mbona akuwe hapo? Japokuwa tunajua amemzaa ndio, lakini nguvu yake iko wapi kwenye dini?
Ndio, kusema kweli Waiselelwa huyo ni mamake, na kanisa ilionekana kupitia mama Chirezi. Kwa hivyo yeye ni mama wa imani katika injili hii yetu ya Malkia wa Ubembe, kwa sababu Waiselelwa tulimjua kupitia yeye. Ndio.
Kuna uwezekano wote ambao ukiomba unaweza kutumia jina yake na ukaponywa ama ukasaidia kwa njia yoyote ile?
Njia ambalo lina wokovu ni jina takatifu ambalo liko hapo linaandikwa Waiselelwa ameshuka. Hilo ndo jina ambalo tunalitumia kwa mazumuni ya kuomba.
Kwa kipindi hichi ambazo Waislamu hayuko, hizo nguvu tunazipataje? Kwa sababu tunajua sasa hivi Waislamu hayuko. So tunawezaje kuomba na bado tukajibiwa?
Waiselelwa yupo, sio kwamba hayupo, ndo yule pale unamuona, ndo huyu hapa unaongea naye, ni Waiselelwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Waiselelwa iko ndani yangu mimi, na kama nimepata nguvu za kuongea na wewe hapa ni kwa sababu yuko ndani yangu. Kwa hivyo Waiselelwa unamuona kunipitia mimi. Yeah.
Ambia neno moja audience ama watu ambao wanakutazama, ili kwa sababu unajua tafsiri za watu huwa ziko different, kwa sababu vile mimi naelewa dini yako si vile wewe unaelewa dini yako mwenyewe. So unaweza kutufafanulia zaidi ili na sisi tu na yule kusema kuna watu kama watu wengine, kwa sababu kuna ile ambao tunasema hii si dini, hii ndio dini. So unaweza kuambia neno ili na wenyewe wajue kuwa hiyo ni dini kama dini zingine.
Ndio, unajua kusema ukweli ni kwamba maandiko matakatifu yanatuambia Baba ndani yangu na mimi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ule uwezo uko ndani yangu, uwezo ambao alinipa yeye uko ndani yangu. Inamaanisha kwamba uwezo ule ndio Waiselelwa, na siwezi kuwa na nguvu zozote zile za kusema kama sina uwezo. Na kwa sababu naamini hiyo ni kweli, ndio maana mimi nilipenda kukwambia hivyo.
So, neno moja sasa kwa audience unawaambiaje, ama kwa watu ambao wanatutazama?
Kwa watu ambao wanatutazama, ningependa kuambia kwamba wote waje hapa na waamini kile ambacho watakuja kukiona, kwa sababu uokovu wa mtu ni pindi akiamini yale maneno ambayo anaambiwa, atakubali uokovu. Kwa hivyo njia ya kweli na haki tunayo sisi wa Malkia wa Ubembe. Ndio.
Labda ni kwa maneno yako tu, unataka kumaanisha kuwa hizo njia zingine ambazo sisi tunafuata ambazo ni Wakristo, Waislamu, hujakataa kama ni njia mbaya, lakini si njia za ukweli na haki, kwa sababu wanasema kama vile Wakristo tunaamini kama mtu afike kwa Baba na bado hajafika kwa Mwana, kama vile Wakristo wanavyosema. Hiyo njia ya ukweli ni kwa Yesu Kristo. So na nyinyi mnasema kuwa njia ya ukweli ni nini? Ni Uislamu. Dini ya Kiislamu wanasema kuwa Qur'ani ilishushwa. Wakristo wakasema kuwa Qur'ani iliandikwa mitume kupitia roho. So nyinyi kitabu chenu kiliandikwa kivipi yani?
Kitabu chetu pia kiliandikwa hivyo katika roho, kwa sababu kwa vile haya maneno tunavyoenda kuyasoma ingekuwa hayako kiroho kama hatupo hapa. Maneno ya kiroho ni ya kiroho tu, na kila mtu anaposikia haya maneno lazima akubali kwa kuwa ndiyo kweli. Pahali penye pameandikwa Qur'ani, maandiko matakatifu mengine yote, hakuna mtu ambaye alikuwepo, lakini tulikuja kuyaona tu, na kwa hivyo tukaamini. Kwa hivyo inatupasa sote kuamini yale ambayo tumesimuliwa katika kweli na haki. Ndio.
So the previous interview ambayo tuliofanya huko na kanisa hii ya Malkia Ubembe, walituambia kuwa dini kipindi inaanzishwa ilikuwa ni siri, kulingana na vile alituambia na nukuu maneno yake. So ilikuwa ni siri, yani for example, labda niseme story kidogo tu fupi kwa juu, alituambia kuwa dini kipindi inaanzishwa ilikuwa ni siri ya Kikatoliki, sijui kitu kama hiyo, kama sijakosea. So kuna vile ambazo kuna siri ambazo mtu huyu alifichuliwa, ambao alimtaja saa zile babake ya nani, ya sijui nisha jina yake, Waiselelwa ya. So alifunuliwa kidogo baada ya kujua ukweli ambao ulikuwa ndani ya dini ya Kikatoliki, ndio akakuja akafungua hii. Kuna ukweli wote hapo ama?
Kanisa hili la tatu limetoka ndani ya kanisa Katoliki. Inamaanisha kanisa Katoliki ndiyo wamezaa Malkia wa Ubembe. Ni kweli, hawajakudanganya.
So labda unaweza kutuambia story kidogo ili na sisi tuelewe zaidi.
Sijakupata vizuri, story ipi ambayo unataka kuifahamu?
I mean dini ilivyoanza, yani hiyo story ile ama hiyo siri ilikuwa nini, kama inawezekana pia unaweza kutuambia.
Kanisa kwa vile lilikuja, kuna baadhi ya watu ambao hawakuamini na waliona kama ni kitu kigeni kwao. Kwa hivyo watu waliona kama ni vitu za giza, watu walikimbia, watu walifanya usaliti. Kwa hivyo wakaona kama ni vitu vya kifamilia. Lakini baada ya watu kuona na kuona kanisa hilo limeendelea, ikawa kuna mwanga mkubwa. Ile giza yote ambao watu walikuwa wamejiweka ndani waliamua kutoka. Kwa hivyo naweza sema maneno ya sisi wanadamu huwa tunafikiria tofauti sana. Kwa hivyo waliiweka kwa siri, lakini haikuwa siri.
So Kuna sheria ambazo zimewekwa kwenye kanisa hii kama vile Waislamu wanavyokuaga, sijui ukitoka katika dini ya Uislamu uamini katika dini nyingine unaitwa kafiri. So nyinyi mkitoka kwenye hii dini ama uaminishwe katika dini nyingine unaweza kukubali kutoka, ama baada ya kutoka unaweza kuwa wadui wote ambao utakuwa katikati.
Ndiyo, ni kweli, kwa sababu sheria yetu ambayo inahukumu, kama mimi muamini sasa nikitoka katika hili dini siko muamini tena, na sisi huwa tunaita Kaini. Yeah.
So, kuna uadui fulani ule utakuwa katikati.
Uadui lazima uwepo. Kwa sababu gani? Giza na roho hawezi patana kamwe, kwa sababu mimi ni roho, na kipindi nikitoka katika roho nitakuwa niko katika mambo ya dunia, nitakuwa nimebebwa na mambo mengi, anasa itakuwa imenibeba. Kwa hivyo mimi na watu wa roho hatuwezi patana. Ndio, mimi na wao hatuwezi patana.
So, Labda nikuulize swali moja, wewe unaamini katika imani?
Mimi naamini sana, naamini sana kabisa.
So, vipi sasa wewe kama ukiamini dini nyingine ushindwe kuamini hii, kuna shida yoyote hapo katikati?
Na mimi siwezi amini dini nyingine kwa kuwa naamini hii ndio dini ambayo naamini mimi.
Tupe mfano kwako, mtoto wako utazaa ama umeshazaa, so huyu mtoto wako kuja amini katika dini nyingine, kuna shida yoyote?
Ya, itakuwa kuna shida kwa sababu baba yake mimi nitakuwa nimezaliwa kwa hili kanisa, nikakomalia kwa hili kanisa na nikapata kuoa pia kwa hili kanisa. Kwa nini yale ambayo mimi baba yake nimeamini yeye asiamini?
Okay.
Inamaanisha kwamba atakuwa hakunisikiliza mimi ama hakuamini ile kweli ambayo alikuta ninayo mimi babake. Kwa hivyo kama anaweza kuwa na percent nyingi sana kwa kuwa ni mwanangu, nimemzaa, ni damu yangu pia, lakini itakuwa sio sana.
Labda niulize swali lingine, afu kwa mtu kutoka nje sasa dini nyingine akuja amini katika kanisa yenu, kuna sherehe ama nini ambayo inafanyika?
Unajua kuokoa mtu ni sherehe kubwa. Kwa hivyo huwa ni sherehe kwa sababu tutakuwa tumezaa kiroho. Ni sherehe kubwa tu.
So, nyinyi kutoka ni hasara, mtu kuingia ni faida. So vipi, mbona wengine wanachukulia kwa kawaida? Kwa sababu for example Muislamu yeye amini mtu atoke kwake ataitwa kafiri, si ndio? Lakini Mkristo mtu akitoka kwa Ukristo aende kwa dini nyingine, japokuwa unaitwa utakuwa umehasi, lakini kwa njia moja nyingine bado mtashiriki pamoja, mtakunywa pamoja, mtaongea pamoja, mtakula pamoja, vitu kama hivyo.
Ni kweli uweza mkatumia vitu zote pamoja, kama kwa wachungaji ambao tunawasikia huko nje. Alikuwa na muamini na muamini huyo akatoweka akaenda. Huwa ni kinauma, inauma kwa sababu atakuwa amempoteza, ni kondoo. Na kondoo ya Mungu haipaswi kupotea. Kwa hivyo mimi kama mimi muamini umoja akitoka aende, ameacha kanisa hili, nitasikitika kwa sababu maybe sikumchunga vizuri, maybe sikumpa injili nzuri. Kwa hivyo anatafuta mahali penye atakuwa ameona ndo kuna ubora wake.
So labda turudi hapa sasa kwenye madhabahu yenu hapa, naona kuna taa, kuna candles, vitu kama hizo. Mbona vinahusiana nini na kanisa?
Hizo ziko hata katika maandiko matakatifu. Tukisoma Ufunuo 4 kuanza 5, hayo mambo yote yako. Kwa hivyo ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anatakana afanye nayo kazi, kwa sababu ni roho hiyo, kinara cha taa saba ni roho saba za Mwenyezi Mungu.
For example, madhabahu ambayo yanakosa haya, kuna upungufu fulani ambao uko ndani ya kanisa.
Madhabahu ama kanisa.
Kanisa, I mean kanisa ambayo inakosa, I mean madhabahu ya kanisa ikiwa imekosa hiyo vinara saba ama hiyo taa, kuna upungufu wote ambao utakuwa kwenye kanisa?
Na hakuna kanisa letu ambalo linaweza likakosa hicho. Ni heri hata basi kama linaanza, tuchukue hata mti tuchonge tuchonge tuweke hapo.
Lazima ikue.
Hiyo ni muhimu na ni lazima iwepo hapo. Na hakuna kanisa letu ambalo linaweza zikakosa hicho kinara.
So, kwa ibada zenu huo mko na msimamizi kabla ambaye anaongoza ibada?
Ndiyo, msimamizi yupo.
So hapa ni madhabahuni ama bado anakaa huko chini?
Ibada tunapoifungua, msimamizi anaketi kwa hiki kiti hapa. Tunapomaliza sala zote na mambo mengine, muda wa kuhubiria watu neno la Mungu atazunguka, alafu analisha watu neno.
So akai huko mbele kama vile kanisa zingine ambazo zinafanya?
Hapana.
Wow. So labda niulize swali moja kuongeza waumini wa kanisa. Kwa sababu Waislamu Wanawake waingii msikitini kama tunavyojua, na wakiingia wanakaa nyuma, wanaume wanakaa mbele. Sasa tukikuja kwa Wakristo, wanaume na wanawake wanaingia, na watu mwanamke ana ruhusa ya kusimamia, ana ruhusa ya kuhubiri, vitu kama hizo. So nyinyi kwa upande wenu wanawake huwa wanachukuliwaje? Je, wanaweza kusimamia ibada, wanaweza kuhubiri ama bado wanakaa tu chini?
Kila mtu, kwa vile kanisa la tatu lipo lina wasimamizi wake ambao wanaitwa wazee wa maelo, akiwepo mwanamke, akiwepo mwanaume, anaweza akasimamia ibada.
Vipi kwa kutoa neno?
Kulisha neno pia hivyo hivyo, kwa sababu mzee wa maelo ni mtu ambayo anahusika na mambo yote ya kanisa, kulisha watu neno, kuongoza ibada zote za kanisa, hata pia kwenye kusanyiko kubwa la mkutano atalisha watu neno hivyo hivyo.
So labda niulize swali moja ambalo ni tricky kidogo kulingana na vile unavyoelewa dini yenu na vile unavyoelewa vitabu vyenu. Je, amini Wiselelwa huwa yuko karibu na Mungu?
Sio karibu na Mungu, kwa sababu mimi namtambua kuwa ni Mungu. Ukisema kuwa karibu na Mungu, aje tena?
Yeye ndio Mungu mwenyewe.
Ni yeye ndio Roho. Roho Mtakatifu ni yeye.
So, ukisema Wiselelwa yani unamaanisha ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
So hakuna Mungu mwingine kama tunavyoamini sisi. Sisi tunaamini Yesu ni mtume afu na Mungu. Afu Muhammad ni mtume afu kuna Mungu. So nyinyi mnavyoamini Wiselelwa si mtume, ni Mungu mwenyewe.
Waiselelwa ni Mungu. Kwa nini? Mungu, nikikuuliza wewe swali, unamjua Mungu ama uliwahi kumuona Mungu? Hii ni swali nataka ulijibu.
Nitajibu hapana, sijawahi kumuona Mungu.
Ila naweza kuambia kwamba Mungu ni uwezo ambao uko ndani ya mtu. Unasikia? Na Waiselelwa ndiyo ambaye alishuka na uwezo wa Mungu kuja kuleta sisi ambao ni waamini leo tunafata ile kweli ambayo alileta. Kwa hivyo Waiselelwa ni Mungu kwa kuwa mimi nilimtambua kwa uwezo na nikaamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo yeye ni Mungu.
Wow.
Na kila mtu na dunia mzima inapaswa iamini hivyo.
Okay. Labda nikuulize tricky question. Wewe uliamini ama uliaminishwa?
Mimi naamini. Kwa nini? Mimi ni mzaliwa wa kanisa hili na nilikuwa na nikapata mafundisho, hivyo ikawa niamini kwa yale ambayo najua. Kwa hivyo nilijua mimi, sio kuambiwa maybe ni hivi ni hivi niliokolewa, hapana. Mimi ni mzaliwa.
Wow. Labda niulize swali moja, ungetokea umezaliwa katika dini ya Ukristo ama baba yako na mama yako kwa Wakristo, eh? Alafu ukatokea mtu kama wa kanisa hii ya Wamalikia, afu anakuja anakuambia eti Mungu wa kweli ni Waislaeli, ungeamini?
Unajua kuamini kwa mtu ni pindi ukisikia yale ambayo unaambiwa, ukiyapatiana nafasi kwenye fikra zako na ukipenda, utakubali kuwa umojawapo wa kanisa hilo.
So kama Waislaeli ni mtume basi. I mean, kama Waislaeli ni Mungu, I mean. So mitume katika dini yenu ni wakina nani?
Mimi ni umojawapo wa mitume kwa sababu sheria yetu ambayo ni kae ya communication inatuambia kuwa uzee wa maelo ni kupokea utume. Kwa hivyo mimi ni mtume wa kanisa hili.
Wow.
Kwa sababu neno hili nitalitangaza popote duniani. Injili ya kanisa hili ninalo mimi.
Kwa dini yenu kazi kubwa ya utume ni ipi?
Kazi kubwa ya utume ni kutangaza neno la Mungu. Kwa sababu mtume ana mambo mengi sana ya kufanya. Kuna kuhukumu, kuna kuamua, kuna kulinda kwa njia moja na nyingine. Kwa wale ambao wanaamini, lazima niwalinde. Lazima niwaoneshe namna gani tunavyoishi. Lazima niwaoneshe kanisa ina desturi gani tunatakana tuendelee nayo kwa njia ipi, ili kila mmoja aamini.
Wow.
Kila mmoja aelekee.
Kwa sababu mimi ni Mkristo, mifano nyingi na swali nyingi zitatoka kwa upande wa Ukristo. So upande wa Ukristo sisi tunaamini kuwa mtu akifanya kosa ama akikosea ama akienda kinyume na dini huwa anatengwa kwa muda fulani. So nyinyi kwa upande wenu mnaaminije? Mtu akifanya kosa ama akienda kinyume na dini, adhabu yake huwa ni ipi?
Mtu akifanya makosa ambayo ni makosa imeeleweka, yani makosa makubwa, huwa tunamtenga pia. Na hata hapa hawezi fika, hawezi hata ingia na hawezi shiriki miaka yote.
Ikiwa ni makosa ya kawaida kama ameshikwa ukoni for example, ama Dini yenu hairuhusu pombe afu mkampata anakunywa pombe, adhabu yake ni ipi?
Unajua kosa ni kosa, na baina makosa tunatumia sheria. Kwa hivyo inapofunuliwa sheria tunaona na makosa yake. Kama itakuwa inahitaji ushauri, atapewa ushauri, na asiposikia ushauri huo, akiongeza atatengwa hivyo hivyo. Na nimesikia umeongelea kitu ukoni, ni kitu kikubwa sana ambacho na kinaweza kuwa mshangao mkubwa sana kwa watu ambao wanamwamini Mungu kupatikana na vitu kama hivyo. Kwetu ni kumtenga tu siku hiyo hiyo. Akishikwa tu hapo hapo tunamtenga, atakuwa sio mwenzetu tena wa kanisa.
Ikitokea nakuja kuomba msamaha, msamehe, ameacha, sijui atarudia, hatua gani nyinyi mnachukua?
Unajua kuna yale ambayo ni sheria sisi ambayo tunafata, inatokana na nini? Hapa hakuna mtu ambayo anasamea. Ikisomwa tangia leo hayuko tena mwamini wa kanisa, itakuwa ni hivyo. Na msamaha na mambo mengine ni pindi ameshikwa. Kwa wale ambao wamemshika, maybe wafanye wao huko, lakini kwa sheria ni kumuondoa tu, kwa sababu
Sheria ikisema atoke, ametoka, hata wewe kurudi tena.
Hawezi rudi.
So kuna fununu ambazo tunasikia huko nje kuwa kuna zile adhabu ambazo mnatoa za kupiga mtu fimbo. So ni kosa ipi ama shida gani ambayo mtu akifanya anafaa adhibiwe kupigwa?
Kusemesha ukweli, mambo na fimbo ni tofauti. Maybe kuna vile ulisikia sisi tunapigana fimbo, si ndio? Hapana, sio hivyo. Lakini kuna sheria na inatokana na wale ambao wako kwa hicho kitengo cha fimbo. Lakini fimbo hairuhusiwi. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanaitwa mantene. Kwa kipindi hicho cha hapo mbele kulitaka kujitokeza mambo ambayo haikukuwa vizuri. Kwa hivyo ndo kulijitokeza kama vile ulisikia wewe fimbo ilikuwepo kwa hicho kipindi.
Watu ambao walikuwa shughulika na mambo na fimbo ndio walikuwa waitwa mantena.
Hao mantene ndo watu ambao walikuwa wanapigwa fimbo. Maybe wewe unaweza kuwa ulijua kwamba sote kanisani huwa tunapigwa. Hapana. Na hiyo ni sheria walijichukulia wao wenyewe. Sio labda walipangiwa, hapana.
Hizo sheria ambazo ziliwekwa na watu binafsi, si kwa sababu ya dini ama kwa sababu ya Biblia.
Sheria hiyo ilitokana kwa sababu unajua kanisa ama kunaweza kuwa mtu ambao iko na sijui naweza sema nini, kama wewe hivyo kwa kazi yako, si ndio? Alafu unajipata wewe ni wewe tu. Yaani ufanye makosa zingine na huwezi taka uambiwe. Kuna wale ambao wako na vipaji na vipaji hivyo wanataka kujivuruga navyo. Kwa hivyo na wao katika hii kanisa ni wamojawapo ambao wanatuongoza kutokana na roho. Kwa hivyo watu kama hawa wanatakana kuwa vielelezo kwetu sisi. Kwa nini? Wao ni watu ambao wanatusimulia vitu ambavyo hatujui na hatujui vinatoka wapi, kwa kuwa wao ndo waliteuliwa na alipata nafasi hiyo. Mungu akamwonyesha wewe utatumiwa kwa njia ya kusimulia watu kwa yale ambayo sio mazuri, kwa yale ambayo yanakuja. Kwa hivyo hatakani kuwa katika desordre fulani fulani. Kwa hivyo ilionekana waliingia munjia ambayo sio sawa, ikaonekana wachukuliwe sheria.
Wow. So kwenye kanisa hii huwa kunafanyika miujiza pia, kama vile sisi Wakristo wanaamini miujiza iko.
Miujiza iko, ilitendeka. Miujiza ilitendeka kabisa.
Ukisema ilitendeka, it means ilitendeka kitambo, si kwa sasa. So kwa sasa bado inatendeka ama?
Hata kwa sasa, kwa yule ambaye anamwamini Waiselelwa, miujiza ipo.
Miujiza kama ya kuponya, sijui ya kufukuza wachawi, vitu kama hizo bado inafanyika.
Unajua kufukuza mchawi kama mimi siwezi sema nitafukuza mchawi ambaye simuoni ama simjui. Lakini nina uwezo wa kumponesha mtu kwa njia ya kumuokoa.
Labda niulize swali moja, huwa mnaruhusu uchawi kwenye kanisa?
Uchawi hauruhusiki kabisa. Haturuhusu uchawi na hakuna kanisa ambayo inaweza kuruhusu uchawi. Isipokuwa wanadamu ndo tuseme asilia wanatumia hizo vitu, lakini Malkia wa Ubembe Haturuhusu na hawezi kuwa hapa na mchawi hawezi kanyaga hapa. Ndio hivyo.
Hawezi kanyaga kwa sheria ama tu kwa nguvu?
Kwa nguvu na sheria, kwa sababu mchawi akija hapa itakuwa kitu inamaanisha kwamba anakuja kumjaribu Mungu na Mungu ni mwenye uwezo mkubwa. Kwa hivyo kwa yeye kujiamini kuja hapa hana uwezo na hataweza.
For example, leo niseme mfano sasa. Kwa mfano imetokea ameshiriki na nyinyi siku moja mchawi hapa, nyinyi mmechukua hatua gani?
Unajua mchawi kushiriki na sisi ni jambo rahisi kwa kuwa atakuwa na ujanja wake ambao wa kutumia, ila atagundulika tu na atajulikana. Na kuna vile vitu baadhi akiona tukiwa kwa sala ama hawezi weza tu kuvumilia kuketi, anaweza hata akatoka, yani atakuwa ameshindwa kuvumilia. Unajua Mungu ana mengi.
Labda niulize swali moja, utofauti wa sala zenu na sala zetu ni upi sana?
Utofauti wa sala zetu na sala zenu ni tofauti, ni tofauti kwa sababu kwa jinsi sisi tunatumia hizo sala na sala zenu, mimi sijui nyinyi huwa mna maombi gani, lakini sisi sala ni moja tu, na pindi tunatumia hiyo sala, yule ambaye anasimamia ibada ya siku hiyo, sala yenyewe ataimalizia akiwa ameketi kwenye hicho kiti. Ni sala ambayo huwa tunasoma tu.
Okay. Kama sisi hapa tunavyosema sala zetu ambazo mara nyingi huwa ni program, kuna time za kwaya, time za kwaya zikiisha, sijui mhubiri ndo anamaliza mara nyingi kwa ibada za kanisa. So kwa nyinyi pia ni kwaya ndo zinaanza afu mhubiri anamalizia, ama mhubiri first ndio nyimbo za kwa last?
Kwa kufungua ibada tuna nyimbo tatu tunaimba. Kutoka nyimbo tatu tuna hiyo sala. Kutoka hiyo sala mzee anapanda kwenye altari ambao ni madhabahu, alafu hao waimbaji wanakuwa wanaimba. Kwa hiyo programu yote ya kanisa anayo yule ambaye anasimamia ibada, kwa sababu huwa tuna viongozi. Kwa hivyo kiongozi ambao ni msimamizi mkuu wa hili jengo ndio ambaye anafunga ibada hiyo.
Kila siku ama ni baada ya ibada, I mean it means kwa ibada moja moja ama?
Ni kila siku ya ibada ambao huwa tunashiriki.
Ndio wanafunga. Okay. So msimamizi wa Malkia yote sasa ni nani?
Msimamizi wa Malkia dunia mzima ni Tata wa Iselelwa. Neno.
Baada ya kutoweka ni nani mwingine amewekwa?
Baada ya kutoweka ni Tata wa Iselelwa Neno. Ni huyo huyo tu. Jina ikubadilika, jina ni hiyo hiyo.
Oh. For example, sasa mtu mwingine akiwekwa bado inaweza kuwa ni utata wa Iselelwa.
Ni huyo huyo Tata wa Iselelwa.
Nakubali sana. So nafikiri thanks for time and appreciate that. Asante sana kwa muda wako. Yeah, I'm your host D44 D41 421 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Makamera niko na Jenson. Bye bye.